Bwana Azam ndo ameshinda mechi.
Hao ndio wameshinda bwana.
Vipi jamani?
Kidogo bwana.
Hapa sio hapa.
Mpaka akaseme mwenyewe.
Dakika moja tutaongea nao.
Rais, leo imekuwa draw sasa hivi kwa mechi ya kwanza kwa draw kwa upande wa Yanga. Labda pengine kwa ujumla ambavyo umeutazama mchezo, jinsi ambavyo umekuwa na medraw goli 2-2.
Oh, niruhusu basi sikie subiri kwanza.
Unadhani mchezo gani ulikuwa umeuona na namna ambavyo umeona kikosi chako cha Yanga?
Kwanza tunamshukuru Mungu, umekuwa mchezo mzuri. Azam against Yanga imekuwa ni very tactical game. Tumeona mchezo mzuri. Nipongeze timu zote mbili, lakini nipongeze timu yangu kwa nafasi kubwa ambayo imeonyesha ukomavu wa timu. Tumekuwa chini goli la kwanza kupata nafasi ya kurudisha, tumekuwa chini tena kwa mara ya pili tukapata nafasi ya kurudisha. Mimi kwangu naona strength ya timu yangu inazidi kukua. Wote tunafahamu ni mwanzo wa msimu, kuna bado timu haija settle vizuri. Nawapongeza wachezaji wangu kwa kazi kubwa walioifanya. Kwangu mimi kupata draw ni muhimu zaidi kuliko kupoteza, ingawa mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu sana na Azam wamecheza vizuri. Nawapongeza Azam pia kwa great performance. Tumeona uwezo mkubwa wa vikosi vyote viwili. All in all, tumepata matokeo haya draw, sio mabaya kwetu lakini pia sio mazuri. Tunajiandaa, tuna mchezo muhimu wa Champions League dhidi ya wapinzani wetu wanaotoka South Sudan. Tucheza hapa siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi. Hicho ndo kitu ambacho kipo kwenye fikra zetu sasa hivi. Tunajiandaa kwa ajili ya huo mchezo na tutakuwa tuna michezo miwili hapa, yote ya nyumbani, wa ugenini na wa nyumbani, yote tutachezwa hapa Tanzania. Kwa focus yetu iko kwa ajili ya Champions League kuelekea kwenye mechi ya tarehe 10.
Draw hii hapa haiwezi kuwa mwanzo mbaya kwenu wa kuweza kupoteza kombe hili la ligi kuu ya NBC.
Sidhani kama ni mwanzo mbaya. Mimi kwangu na out of 9 points possible tumepata point 7. Mechi mbili ugenini, mechi moja nyumbani. Ni mwanzo mzuri sana ukiangalia vikosi ambavyo tumecheza navyo. Naamini Azam wakipata nafasi ya kuwa usajili wao waliofanya wakaweza kuungana vizuri, it's gonna be a very strong team this season. Kwa hiyo naamini leo mchezo wote mmeushuhudia ulikuwa mchezo mgumu na Azam wameonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo kupata point moja katika mchezo tena ambao tumekuwa nyuma mara mbili, kwangu mimi naona ni kitu kizuri sana na nawapongeza wachezaji wangu.
Rais, kiu ya mashabiki ni kimataifa, wanatamani kupata ushindi katika mechi za kimataifa ambapo msimu uliopita waliweza kufungwa nyumbani na ugenini. Unaweza kuambia nini kwa
Nataka niseme focus yetu na sisi pia ni kwenye mashindano ya kimataifa ambayo tutaanza kutupa karata yetu tarehe 10, na mchezo huo kwetu ni muhimu sana. Kama nilivyosema, leo tunafunga mjadala wa mechi zetu za ndani. Maandalizi sasa ni kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Na walika wanayanga na Watanzania kwa ujumla waje waishuhudie timu yao siku ya Jumamosi. Naamini tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya wapinzani wetu kutoka South Sudan. Ni timu nzuri, ni mabingwa wa South Sudan, itakuwa ni mechi nzuri na naomba waje kwa ajili ya kuiunga mkono timu yao.